Eh, halo. Habari. Eh, huo mzigo umeshaingia hapo? Kwa nini sasa? Ehe. Ah, ameshakupigia simu. Sasa fanya hivi, mzigo ukiingia nusu uende duka la Magomeni. Utachukua jeans 5 hapo, t-shirt 10 na raba. Eh, na hizo kofia, yaani ugae nusu kwa nusu, nusu baki duka hilo, nusu uende duka la Magomeni. Ah. Sasa hapo. Eh, vipi mbona mnyororo?
Dada, I found it down there. Sasa sijui ametoroka au kitu gani.
Ina maana ameshatoroka?
Inawezekana. So nimekuta chini pale.
Hebu wewe endelea na shughuli zako, mimi nitajua cha kufanya.
Sawa dada. Vipi dada?
Dada.
Naona uko busy na shughuli zako. Hivi hakuna kitu cha tofauti umekiona humu ndani?
Hapana dada.
Kweli?
Eh, kwani kuna nini?
Hakuna shida. Endelea na shughuli zako.
Mbona sielewi? Nimekosea wapi? Hapana, lakini bado sijashindwa. Wacha nifanye jambo.
Ah, Hamza.
Niambie ndugu yangu.
Unajua mpaka nimekuita hapa mshikaji wangu, kuna kitu kimenishika sana siku ya jana.
Wewe tena. Kama kawaida yako.
Nikaona nani wa kunisaidia ni ndugu yangu. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kukutafuta ili mradi tujue unanisaidia vipi.
Ndio maana ya ndugu, unajua tumetoka kitambo, kwa hiyo unajua kuna ndugu afu na umwana ndani yake.
Jana nilikuwa natoka dukani maeneo ya kwenu pale kwa Mua.
Ah, mtani kwetu pale.
Yeah. Nilitaka kununua vocha hivi. Kwa hiyo nilipokuwa naingia road kubwa ile, aisee, nimekutana na pisi moja hatari. Namwangalia, ananiangalia, lakini mwisho wa siku
Ah, mwanangu kweli ile tukio mwanangu.
Sasa ingelikuwa ungefanyaje hapo?
Kama nakuona vile mwanangu umechanganyikiwa.
Mimi ni mtoto wa kiume mwanangu, nilikomaa kwa sababu nilikuwa nawaangalia mpaka wanaishia. Ila nikajipa matumaini kwa sababu alinikaa hapa, Alinikaa kwenye kichwa ndugu yangu. Ile pisi. Nikasema kwa nini siende kumueleza ndugu yangu? Huenda kuna kitu chochote ambacho anaweza akanisaidia.
Kwa mtoto mumeelewa kabisa.
Serious wewe mwenyewe unanijua. Mimi ningekuwa ni mtu wa kona kona ningekwambia, lakini mwisho wa siku yule mtoto amenikaa akilini, askari wangu. Yaani mpaka nimekuja nimekueleza hivi. Nimejikuta tu nimeingia miguu miwili, sio mguu mmoja.
Kama kwa umezama utakiwa uzame kweli.
Wewe umeshawahi kuangusha hata siku moja?
Hamna msiba siku moja. Huwezi kufa mara mbili. Kama msiba ni wa kwanza huo huo.
Cheers.
Palipo na riziki hapakosi kasoro, palipo na mali hapakosi mapingano. Tunatoana roho bure kisa mali, tunatoana utu bure kisa mali. Kibaya zaidi tunatoana roho kwa mali za urithi, bila huruma tunatoana utu kisa urithi. Urithi, yeah. Sababu ya urithi, urithi, kisa urithi. Huruma inapotea, upendo watoweka, sababu ya urithi.
Tunafanyaje hii issue? Maanake hili jambo litakuja kututokea pabaya. Tunafanyaje sasa?
Wewe usiwe na wasiwasi, mimi ile jambo nalifuatilia na nitahakikisha ninamrudisha.
Dada, tutadhalilika ujue.
Ina maana uniamini?
Tutadhalilika dadangu.
Hakuna kudhalilika, niamini mimi, kuwa na amani, namrudisha. Mimi sija kushindwa na kitu.
Nakuamini dada, lakini kwenye hili sijui.
Kwa kunywa waini yako hapo, usubirie chakula kiive ule, relax.
Nakuaminia jembe. Cheers.
Palipo na riziki hapakosi kasoro.
Umefanya nini binti? Hapana, hujakosa. Nilikwambia nini wewe eh? Nilikwambia nini?
Nisamehe, nimekosea.
Unaleta dharau eh?
Hapana,
Sasa nini unafanya?
nisamehe, sitarudia tena, nitaumbuka, naomba unisaidie.
Nimechoka mimi.
Hapana.
Nimechoka sana eh? Unapewa masharti, nafuata masharti, sawa sawa. Sasa nini umefanya eh?
Nisamehe, nisaidie.
Hii ni mara ya mwisho naongea na wewe, sitaongea tena, sawa eh? Haya, hicho kiumbe hakijaenda mbali na nyumba yako, kiko humo humo eh? Sasa mimi nakupatia wewe dawa, nafanya ile dawa, halafu ile kiumbe inarudi. Ukikosea mimi hataki pana wewe hapa eh? Au unanunuliwa mbali eh? Sasa ukifanya masiara ikiondoka tena mimi hapana kuja hapa eh? Nazungusha eh? Nyumba nzima eh?
Sawa.
Haya.
Asante, nashukuru sana.
Haya.
Naahidi sitakuangusha, nitafanya kama ulivyoniagiza.
Na hiyo hivyo.
Shida ni nini? Mbona nilikuwa nasikia sauti ya ajabu mule chumbani? Lakini hayanihusu. Ngoja nifanye kazi iliyonileta na sio kuchunguza mambo ya watu.
Asante.
Siku nyingine unakuwa makini kwa sababu sasa hivi hali imebadilika sana na kila kijana na utafutaji wake.
Sawa sawa.
Pole sana.
Asante sana. Naitwa Rabi.
Yeah, una jina zuri sana.
Asante.
Naitwa Samiri.
Nafurahi kufahamu.
Nashukuru pia.
Asante.
Palipo na riziki hapakosi kasoro, palipo na mali hapakosi mapingano. Tunatoana roho bure kisa mali, tunatoana utu bure kisa mali. Kibaya zaidi tunatoana roho kwa mali za urithi, bila huruma tunatoa. Kwa nini kipi nimewakosea hata mnatoa utu wangu? Mwenyewe baba alichagua niwe mmiliki wa urithi, sio kosa langu, mnanitesa bure mwenzenu, mmekosa huruma, mtaniua bure mwenzenu, sio kosa langu mimi, mnanitesa bure mwenzenu, mtani
We, tulia. Ujifanye umeniweza.
urithi, yeah. Sababu ya urithi, urithi, kisa urithi, huruma inapotea, upendo watoweka, sababu ya urithi, urithi unatoa utu, kisa urithi. Kwa nini kipi nimewakosea?